Baada ya miaka 42 ya kutengana, machozi na matumaini yaliyokuwa yamekaribia kufifia, familia ya Edward Herman Moshi imepata furaha isiyo na kifani baada ya binti yao Frida Edward kurejea nyumbani akiwa hai. Mapokezi yake yamejaa furaha na machozi, mshangao na kumbukumbu za miaka zaidi ya 42 iliyopita. Wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wamekusanyika kumpokea mwanamke waliokuwa wameanza kuamini huenda hawatomuona tena katika maisha yao. Frida aliondoka nyumbani mwaka 1984, muda mfupi baada ya kumaliza shule ya msingi akiwa mtoto wa kwanza katika familia iliyokuwa na watoto 16. Familia ilimtafuta katika maeneo mbalimbali ikiwemo kushirikisha mamlaka, lakini bila mafanikio. Miaka iliyopita bila taarifa, wazazi wake Edward Herman na Florenciana Silayo walifikia hatua ya kuamini huenda binti yao amefariki. Baba yake anasema alimuomba Mungu hata kama alikuwa amefariki wamsaidie kupata mabaki yake ili waweze kuyazika na kupata amani ya moyo. Frida amesema aliondoka nyumbani kutokana na ugumu wa maisha na baadaye kuelekea nchini Kenya ambako aliishi maeneo mbalimbali Nairobi na Kakamega. Aliendelea na maisha akifanya kazi mbalimbali mpaka baadaye akaolewa na kupata watoto wanne pamoja na wajukuu wawili. Hata hivyo, kadri miaka ilivyopita, hamu ya kujua alikotoka na familia yake ya Tanzania ilizidi kukua. Binti yake Gladi ambaye ndiye mtoto wa mwisho, Gladi na Mai, ndiye aliyefungua njia ya kutafuta familia ya mama yake. Frida alipata majina ya ndugu na hata kumchorea ramani, jambo ambalo lilimsaidia Gladi kufika Tanzania na kuwasiliana na ndugu wa mama yake. Baada ya Gladi kuwasiliana na familia, matumaini ya kumpata Frida yakaanza kurejea. Awali kulikuwa na taarifa ya kwamba huenda alionekana Mombasa, lakini mawasiliano yalikatika. Hatimaye mtoto wa Frida alipofika nyumbani na kujitambulisha kwa ndugu zake, familia ilianza kuamini kuwa baada ya miaka 42 dada yao alikuwa amepatikana. Frida mwenyewe baadaye alianza kuwasiliana na familia na kusaidiwa nauli, ndipo safari yake ya kurejea nyumbani ikawa ya kweli. Mama yake amesema alikumbuka miaka aliyokuwa akilia, mawazo na kukosa usingizi akijiuliza mtoto wake yuko wapi. Ndugu zake nao walibeba kumbukumbu tofauti. Baadhi walimkumbuka akiwa mtoto, huku wengine waliokuwepo siku ya mapokezi hawakuwahi kumuona kwa sababu walizaliwa baada ya kuondoka kwake. Global TV ilifunga safari ya kwenda nyumbani kwao kushuhudia mapokezi hayo.
Sasa ugali yenyewe hatupatii kwa sahani, walikuwa wanatupatia tu kwa mkono hivi na wanawekelea hapo mboga. Nikaona hii maisha ni ngumu. Niliona mama yangu akiteseka, analala kwa malazi ya ngozi, anajifunika sijui gunia. Hata sisi tulikuwa nalala tu chini ya ngozi tukijifunika gunia. Nikaona hii maisha ni ngumu. Nikaona wacha nitoroke. Tukaamka tu siku siku tukaenda paka Loitoktok. Sasa tukapata hapo Wakikuyu wakatuuliza mnataka kazi? Na sisi tunasema kila mmoja akaenda njia yake. Alinioa akanipatia mimba ya kwanza, tukakaa tukakaa. Nikakaa naye akakunywa sumu akakufa. Akaniachia watoto. Nikaona sasa nikitoroka nikiacha watoto wataumia. Niliwaza lakini uwezo ndio sikukuwa nayo. Sijui nilikuwa nimefungwa na mnyororo ya shetani ama ilikuwa madawa, hata sijui. Sikuwa na yani na hamu, nikuwaza tu na inafutilia mbali nakaa tu.
Ndo akanielezea nitoke Nairobi nitafute gari za Tarakea. Ndo nikatafuta hizo gari za Tarakea, nikakuja mpaka hapo kwa mpaka. Akaniambia nikitoka Tarakea niingie Ubetu, kufika Ubetu niingie Wama Primary School. Sasa kufika hapo Wama Primary School alikuwa amenipea majina, sasa hizo majina ndo nilifuata mpaka hapa.
Nione hata nani masalio yake tu. Basi nikamwachia Mungu, kanyamaza kimya. Tulifanya mila ya Kichaga, kwa maana kila kabila na mila zake. Muda si muda huyu.
Huzuni, umesema ulikuwa na huzuni.
Nilikuwa na huzuni sana yani. Kila saa namkumbuka Frida wangu ameenda wapi.
Mwaka inapita, Frida wangu ameenda wapi? Mwaka inapita. Nikakaa nikasahau kabisa, sikuwa na Frida tena.
Kwa tunaomba saa nyingine anaanza kuomba kwa kilugha Kichaga. Ela eruva ngahemba ambulieni mwanashua kwa fondwali mungarieni ashe undusha. Yani ndo style. Yani Mwenyezi Mungu tunaomba utusaidie huko aliko huyo mtoto wetu. Mwenyezi Mungu tunaomba ukamfungue akili yake aweze kurudi salama. Yani ndio hivyo alivyokuwa anaomba. Kila siku anaomba. Sisi hatuna lingine la kusema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza dua zetu.
Juzi ilikuwa siku ya Jumanne, Jumatatu, nikaambiwa ya kwamba mdogo wangu akanipigia simu kutoka Nairobi. Akaniambia, dada, nikwambie kitu. Kuna mtoto wa Frida akaja nyumbani. Nikamwambia mtoto wa Frida? Huku kwenye miguu nasikia kutetemeka. Akaniambia, dada, usipepesuke sana, kaa chini kwanza nikuelezee vizuri. Nikamwambia hebu nielezee. Akaniambia amekuja mtoto anaulizia kwa bibi ni wapi, na ni mtoto wa 4, ana miaka 26. Nikasema asante sana. Yaani nilifurahi hiyo siku, kwanza sikulala. Jumatano nikaamka nikaenda kazini, lakini yani ile furaha niliyokuwa nayo hata kazi za watu sikufanya vizuri.